Ongeza thamani yako. Ukitaka kuwa na kesho nzuri ya baraka, ni muhimu kwamba thamani yako ikaongezeka kila siku. Every day in your life, in your living, make sure you add some values. Ongeza thamani kila siku kadiri uwezavyo, kadiri Mungu anakupa nafasi. Make sure unafanya kitu ambacho kinaongeza thamani yako. Uhitaji wako, uzito wako, umuhimu wako unaamuliwa na thamani. Kwa hiyo thamani yako ikikua, uzito wako unakua. Thamani yako ikikua, umuhimu wako unaongezeka. Thamani yako ikikua, uzito wako unaongezeka. So this is how you become relevant. You become relevant by increasing your value. Unakuwa hitaji. Unakuwa hitaji kwenye ofisi, unakuwa hitaji kwenye familia kulingana na jitihada zako. Kila siku hakikisha kwamba thamani yako inaongezeka. Na nakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mtu awaye yote asikudharau wala asikuone kama vile kitu fulani kisichofaa. Ni maombi yangu kwamba kila anayekutazama akutazame kwa uzito tofauti. Kila ambaye unazungumza naye ayaone mazungumzo yako ya kwamba ni ya tofauti. Yaani a notice ya kwamba toka nimeanza kuongea na huyu ndugu anaongea vitu vya tofauti sana. Kila ambaye amekupa nafasi umshauri, baada ya hapo atoke na kusema ya kwamba yani baada ya kuzungumza na yule ndugu nimejisikia nguvu, nimejisikia kuendelea mbele, yani amefungua ufahamu wangu sana. Hao ni watu wenye thamani. So mimi nitakufundisha namna mbili za kuongeza thamani, mbili tu. Sitaki nizungumze vitu vingi, lakini nitazungumza viwili tu kwa sababu tupo na tunaendelea kuwepo, nitakufundisha na vingine, lakini leo nizungumze vitu viwili vya muhimu. Jambo la kwanza, unaongezaje thamani? Thamani yako inakuwa kulingana na uwezo wako wa kutatua matatizo na changamoto. Thamani yako inakuwa kulingana na uwezo wako wa kutatua matatizo na changamoto. Thamani yako inakuwa kulingana na uwezo wako wa ndani wa kutatua matatizo na changamoto. Thamani yako inakuwa kulingana na uwezo wako wa kutatua matatizo na changamoto. Umesikia wenye hekima wamekusema hii sentence. Kila mmoja ambaye anaishi duniani ana wajibu mmoja, na sio wajibu aina mbili, ni wajibu aina moja. Ni au unaharibu kwenye dunia yako au unaongeza kitu cha thamani kwenye dunia yako, au unaleta hasara au unaleta faida ya kuwepo kwako. Lakini ni maombi yangu ya kwamba kwa sababu umeshampata Kristo, basi utoke kwenye grupu la wale wanaoharibu. Vijana wa kiume, kuna vijana wa kiume ambao hapo alipo namuona mtaani ana watoto 10 aliowatelekeza. Ametelekeza na wale wasichana ambao walizaa na hawataki wale watoto. Huyo ni mtu ambaye ameleta shida kwenye jamii. Kuna watu ambao wanaiba. Huyo ni mtu pia ambaye amekuja kama shida kwenye jamii, kwenye dunia yake. Lakini kuna watu ambao wanakuja na suluhu, wanakuja na mchango chanya kwenye dunia yao, wanakuja na mchango chanya kwenye familia zao, wanakuja na mchango chanya kwenye jamii zao. Sasa naomba unielewe vizuri kabisa hapa ya kwamba thamani yako inakuwa kubwa kulingana na uwezo wako wa ndani ulionao wa kutatua matatizo na changamoto. Mungu hajawahi kumuinua mtoto wake yeyote au mtumishi wake yeyote wakati wote kwenye historia ya Biblia bila uwepo wa matatizo. Aliyapeleka matatizo alafu akampeleka. Alipeleka shida alafu akampeleka. Mungu hajawahi kumleta mtu alafu huyo mtu akatukuzwa katikati ya mambo mazuri. Alimpeleka Musa alafu mbele ya bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ni tatizo, kilio cha wana wa Israeli ni tatizo. Kwa hiyo mmetoa na Mungu Misri kuja kutua hapa jangwani. Si tungekufa tu tukazikwa kwa makaburi mazuri tu ya Misri. Kwa nini kutuleta mahali hapa? Bahari ya Shamu iko hapo mbele. Huyo ndo mtu anamtuma. Mungu anapokutuma uende kwenye kesho nzuri ya baraka, ujue kabisa ameruhusu matatizo yatakuwa kwa ngazi.
Problems in phases. Problem in phases. Yaani ukitaka kufikia kesho kubwa ya utukufu, ujue Mungu ataigawanya hiyo kesho kwenye madaraja ya matatizo. Ukilitatua moja, unaenda ngazi ya kwanza ya utukufu. Ukilitatua la pili, unaenda ngazi ya pili ya utukufu. Kwa hiyo kwenye kila ngazi ya utukufu pana shida au tatizo. Andika hiyo point. Kwenye kila ngazi ya utukufu pana shida au tatizo. Hapo kwenye kila ngazi ya utukufu ujue mtu alikumbana na shida, alipoitoa ile shida akakaa kwenye hiyo nafasi. Yaani maana yake kwa kifupi ni kwamba unaweza kuandika hivi, pana giant kwenye kila ngazi ya utukufu. Pana Goliath, andika hiyo point. Pana Goliath kwenye kila ngazi ya utukufu. Lazima umkabili Goliath. Akianguka chini Goliath, unakaa kwenye hiyo nafasi. Hakuna nafasi iko wazi. Mage barades. Hey. Hakuna nafasi ambayo iko wazi. Andika na hiyo point nyingine. Hakuna nafasi ambayo iko wazi kwenye haya maisha. Kuwa tajiri mkubwa kama hiyo nafasi haiko wazi. Yeah. Kuwa tajiri mkubwa Tanzania, hiyo nafasi haiko wazi. Unapoifuata ujue kuna mtu unamwangusha, alafu ndio ukae wewe pale. Akatunga mithali Samsoni akasema, penye mzoga ndipo ilipotokea asali. Wakala asali wazazi wangu wakafurahi, lakini hawakujua asali imetokea wapi. Kwenye mzoga ndipo ilipotokea asali. Mwanzo wa kuhubiri kwake Yesu, mwanzo wake wa kuhubiri alitukuzwa na utatuzi wa changamoto. Huu ndo mwanzo wa ishara aliyoifanya pale Kana ya Galilaya. Alafu wanafunzi wake wakamwamini. Naomba huo mstari. Huo ndio mwanzo, Yohana sura ya 2. Mwanzo wa ishara aliyoifanya pale Galilaya. Ishara ya kwanza, Biblia inasema wanafunzi wake wakamwamini. Imagine unatembea na watu hawakuamini. Ila alipofanya lile jambo wanafunzi wake wakamwamini. Watu hata kuamini mpaka ufanye jambo. Hawatakuamini mpaka ufanye jambo. Mpaka uje na majibu fulani. Msome mstari wa 11, sura ya 2 mstari wa 11. Kila mwenye macho, mwenye sauti, mwenye nguvu, soma kwa sauti. Biblia inasemaje? Endelea. Na wanafunzi wake wakamwamini. Kwa hiyo andika hii point. Kutatua changamoto ni kudhihirisha utukufu wako. Kwa maana ukitatua changamoto maana umedhihirisha utukufu wako. Kuna utukufu nao umefunikwa mpaka ile siku utaikabili changamoto na kuitatua. It's very amazing kwamba Mungu hajaweka changamoto kwa muamini ili zimuue. Mungu ameweka changamoto kwa muamini ili zimuinue, zimtukuze. Wakamfuata akamwambia kwamba angalia, divai imewatindikia, unaweza kuwasaidia, mimi nakufahamu. Yesu akamwambia mama, mimi na nini mimi na wewe, kwa sababu wakati wangu haujafika. Ila mama alikuwa anajisikia ndani, huyu bwana ni wakati. Tena ukianza hapa kuna kitu cha tofauti kitaingia kwenye mioyo ya watu kama ukianzia hapa. Kwa na mama kama hiyo ni jambo la baraka sana, anakuchokoza uende kwenye utukufu wako. Na kweli walipoachana, japo hajakubali sana, lakini Yesu akamwambia wale watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni, something will happen. Na kweli akaondoa shida. Nisikilize, ukiondoa shida mahali fulani, ukiondoa shida mahali fulani, hata kama watu hawataambiwa ni wewe, ila utukufu wako utaongezeka tu. Kwa washirika wangu, unapokabiliana na changamoto usikabili kwa kulia, usikabili kwa kusema kwa nini mimi. Isipokuja apata kuwa na utukufu. Hivi na habari, hata mizozo ya kindoa ikitatuliwa wage inawapeleka watu kwenye maelewano makubwa zaidi. It's true. Yaani ile kuvutana mvutana, mkiamua kukaa chini chumbani mkaongea vizuri, kila mtu akawa mnyenyekevu, akakubali kubadilika upande wake, mimi nakwambia mkitoka pale mnakuwaga bora kuliko. I tell you.
Kwa Yesu tambarare, tambarare, kwa Yesu tambarare, tambarare. Unabiringika tu, unaenda tambarare. Kwa Yesu mteremko. Nakumbuka hizo nyimbo za miaka hiyo. It's true. It's true. Lakini sisi hatuteremki kushuka chini. We are moving forward and upward. Tunapanda juu. Hatushuki, tunapanda juu. Ila walikwambia kwa Yesu tambarare. Sisi hatuteremki. Pa, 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 pa. We are climbing. Tunatembea upward and forward. Musa alipoenda kuchukuliwa na Mungu, hakwenda ameteremka. Alipanda mlimani akaenda kuchukuliwa kule juu. Kwa hiyo sisi ni wale ambao tunatukuzwa kwa kupanda. Hatukuzwi kwa kuteremka, tunatukuzwa kwa kupanda juu. Kwa hiyo unapandia. Alisemaje Caleb? Tuwapandie mara. Ni kupanda, sio kuteremka, tuwapandie mara. Alisemaje Jonathan? Jonathan anasema hivi, wakitupigia makelele, wakisema kwamba njoni tuwaue hivi na hivi, basi ndo pameiva, tutawapandia. Kwa hiyo dhana ya ufalme wa Mungu ni kufanyaje? Panda. Kwa sababu hiyo nafasi haiko chini yako, ya chini yako umeshaiacha. Hiyo nafasi iko wapi? Unaipandia hiyo nafasi. Thamani yako inakuwa kulingana na uwezo wako wa kutatua matatizo. Hako kamoyo kadogo hako ambacho unakabembeleza kila siku, kadogo, yani kosa nikaguswa kidogo hivi, yani tabia kuwa na moyo mdogo, utakuwa na maisha madogo. Kamoyo kadogo, yani kakitu kadogo hivi. Kabla ya Mungu kumpa Suleimani ukuu, alimpa kwanza moyo mkuu. Ukiitwa ukosolewe na kuambiwa kwamba hapa uende vizuri, unaanza hasira ndani. Ukikosolewa, naonaga watu hapa, ukianza kumkosoa anajitetea ili aonyeshe kwamba hajawahi kukosea. Kwenye haya maisha utakosea maadamu unaishi. Na ukipata mtu akukosoa, usianze kumwambia unajua hapo kuelewa vizuri, unajua hivi na hivi. Yani ukimwona mtu anakukosoa kwenye jambo, ujue ni Mungu amejifunua kukusaidia. Lakini ukiwa na kale katabia Mr. Perfect, mke wako akiita akwambia hivi, hapa mume wangu uende vizuri, unajua kunielewa vizuri, ngoja nikwambie, yuko hapo kama msaidizi akusaidie wewe Mr. Perfect. Mungu alikuletea msaidizi kwa sababu alijua kuna mambo yawezi. Kwa hiyo sio mwongeaji sana. Nisikizeni kwa makini. Usikimbie changamoto kama unataka kuwa na maisha makubwa. Usikimbie changamoto. Usikimbie changamoto kama unataka kuwa na maisha makubwa. Na kama hautaki maisha makubwa, basi jifungie kwenye chumba chako. Patakuwa na maisha pia. Ukuu na mambo. Ukuu na mambo, umaarufu una mambo. Mtu mmoja alisema hata kama ukubwa ni jalala, msinitupie kila takataka. Ukuu na mambo, ukuu unakuwa ni kama dampo. Ukuu, kuna mwingine ambaye amepata habari zako za uongo, kuna mwingine ambaye anakuchukia, kuna mwingine ambaye amejisikia vibaya wewe kupanda kwenye nafasi. Ukuu una mambo, ukuu ni kama jalala. Huyu hapa niliwahi kulala naye. Kuna wengine watakuwa wanadai ya kwamba ulilala nao hata huwajui. Hata hujawahi kuona. Ukuu ni jalala, ni takataka. Kwa kama una kamoyo kadogo watakuwa mapema. Sasa unisikie kwa makini. Watu wengi mko mahali hapa bado hata familia yako haijakuona kama mtu wa maana. Ni kwa sababu gani? Hutatuagi matatizo, unaongea tu. Ninasema maneno matupu huleta hasara. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Katika kila kazi mna faida, yani chochote ambacho utakifanya kutatua tatizo kuna faida mle ndani. Lakini maneno matupu huleta hasara. Kuna watu hapa ambao mume wako bado hajakuona kwenye klasi ya kuwa jibu kwake, ndio maana hakupi hiyo heshima. Familia yenu bado haijakuona kwenye hiyo ngazi, kwa sababu ndio maana hakupi heshima.
Ukifika level ukaanza kutatua mambo, utajua na kujua heshima yako inapanda kila siku. Unaona changamoto za kifamilia, una close off mikono yako. Unaona mambo yanaendelea kwenye ndoa yako, unafunga mikono yako. You have nothing to do. Huna cha kufanya. Huna cha kufanya kusaidia ile familia. Huna cha kufanya. Thamani yako inashuka. Wiki iliyopita nilikuwa nashangaa mke wangu kuna jambo lilikuwa linaendelea kwenye familia yao. Naye ni mjamzito. Akaanza kuamka saa 8 usiku kila siku. Anaomba na wazazi wake. Mjamzito alafu analala saa 5, saa 6. Baada ya kulaza watoto saa 6 ndo alale masaa 2, alarm inamwamsha. Mimi nasikiliza nasema Anaamka anaanza kuomba na wazazi wake. Anaomba, anaomba na wazazi wake mpaka saa 8 mpaka saa 10 kasoro. Siku 7 nilifikiri ni utani. Na akazikamilisha kweli. Anaomba kwa ajili ya masuala fulani ya kifamilia. Kuna vitu walivisikia sikia wakaona kuviconfigure kwenye maombi mapema. Kuna mambo yanaendelea, huwezi hata kufanya configuration kwamba aise tuunganike mimi wewe na wewe, tuanze kuomba kwa ajili ya jambo hili. Huna hata idea, hata wazo la kuleta suluhu mahali fulani. Huna. Ndio maana thamani yako haipo na watu hawaioni. Ila kuna wengine ambao kosa ni umbea. Yaani umbea ukiwekwa mezani, mdomo wako unakuwa ndege Mwarabu. Unafahamu yule ndege Mwarabu yule mwenye mdomo mrefu? Katu ni midomo mirefu mno. Yaani kakitu kadogo kafanywa tu piu. Unaanza kumuona anavyotiririka. Mimi niliwaambia. Unaweza kuongea vitu vya umbea lakini unajibu kwenye tatizo hata lile dogo kabisa, dogo huna. You become useless in your family. Unakuwa ni mtu wa hasara kwenye familia. Naomba tupate mfano wa mtumishi wa Mungu Yusufu. Nini kilimfanya Farao aseme haya maneno? Tupate wapi mtu kama huyu? Nataka leo niwafundishe kitu cha tofauti hapo. Nini kilimfanya Farao aseme haya maneno? Leo nataka niwafundishe kwenye kipengele tu peke yake, ndio mnielewe hapo. Mwanzo 41 mstari wa 38. Mwanzo 41:38. Mwanzo 41:38. Tabia ya kukimbia matatizo, kama hujawahi kuambiwa, hiyo ni tabia ambayo inakufanya ukimbie kinyume na ukuu. Unaenda opposite direction na greatness, unaenda kinyume na ukuu. Ukuu uko huku, unaenda hivi. Angalia maneno. Farao akawaambia watumwa wake, listen to me very careful, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Mtu ambaye alikuwa ni mpagani, mwabudu mizimu, mwabudu miungu. Anasema hapo, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kwa nini Farao alisema haya maneno, tupate wapi mtu kama huyu? Maana yake nini? Huyo mtu hapatikani kwenye nchi yote ya Misri mpaka aseme haya maneno. Huyo mtu hayupo miongoni mwa watumwa wake, hayupo miongoni mwa mawaziri wake na maamiri wake, hayupo miongoni mwa wenye hekima waliokuwa wanamsaidia, hayuko miongoni mwa wachawi. Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Sikilizeni kwa makini. Kuna Wakristo ambao wanajua hili jambo moja kwamba, mniangalie hapa, wanajua hivi, alisema haya maneno baada ya kutafsiriwa ndoto. Watu wengi wanajua alisema haya maneno baada ya kutafsiriwa ndoto. Naomba sasa mimi nikupe ufahamu wa tofauti leo. Naomba nikuulize swali. Are we together? Naomba nikuulize swali. Kwa mfano, Yusufu ametafsiri ndoto kwa habari ya wale ng'ombe waliokuwa wanene na wale ng'ombe ambao walikuwa wamekonda. Akatafsiri ndoto kweli kwamba kuna miaka ya shibe inakuja 7 na miaka ya njaa inakuja 7. Alafu akasema hivi, muwe makini. Akamaliza. Alafu moja ya wenye hekima wa Farao akatoa mkakati wa namna Ya kufanya kwenye miaka ya shibe na namna ya kuikabili njaa. Swali la kuja kwenu washirika, nani angekuwa muhimu kwa Farao? Mnijibu vizuri, nani angekuwa wa muhimu kwa Farao? Aliyeweka mkakati. Manangu nzuri kwapi? Wangemshukuru tu Yusufu na kumwambia asante kwa kutafsiria, kwa kutufungulia macho. Ila ambaye angekuwa waziri mkuu ni yule ambaye angeleta mkakati, kwa sababu ndo alipaswa kuwa msimamizi. This is my concern. Umuhimu wa Yusufu mbele ya Farao au kuamuliwa tu na kutafsiri ndoto. Umuhimu wa Yusufu mbele ya Farao uliamuliwa na mkakati wa nini kifanyike kukabili njaa. Shiba ilikuwa na shida. Tunapozungumzia miaka 7 ya njaa usifikiri ni jambo la kitoto. Tunazungumzia mtoto ameingia darasa la kwanza mpaka la ngapi? Ndio upate uzito wake sasa. Hivi nafikiri huyo mtu ambaye anaweza kuweka mkakati wa kuwasaidia miaka 7 mfululizo, huyo mtu ana namna gani? Kwa hiyo angalia, Mungu alichomsaidia Yusufu hakumsaidia tu kutafsiri ndoto. Mungu alimpa hekima ya namna ya kufanya. Yaani akampa mkakati Farao. Ndo Farao aliposikia mkakati, baada ya mkakati kukamilika nukta, ndo akasema haya maneno. Alipoelezea namna ya kufanya kwamba kwenye kila mwaka tutaweka sehemu ya 5 ya chakula. Alafu Yusufu bwana, he was very very smart guy. Naomba niwaambie kitu, very smart guy. Very smart. Ngoja niwape siri kidogo. La mashanda skovela. Chukua moja gawanya kwa 5, unapata moja ya 5. Sehemu ya 5 maana yake ni moja ya ngapi? Unapata 0.2. Wangapi tuko pamoja? Hapo hesabu huwezi kunilaumu mimi. Wala siko mwalimu wako hesabu. Moja ya 5 maana yake ni moja gawanya kwa ngapi? Unapata 0.2. 0.2 zidisha kwa 100 unapata 20 asilimia. Kwa aliweka asilimia 20 ya akiba. Alafu asilimia 20, chukua 20 zidisha kwa miaka 7. Utapata ngapi? Utapata asilimia 140. Maana yake alipiga mahesabu akasema nchi ya Misri itakuwa comfortable kwa miaka 7 kwa sababu asilimia 100 zimeshavuka. Alafu baba yake na ndugu zake na watu wa mataifa mengine ndo alinufaika kwa zile asilimia 40. What a smart man. Kwa sababu chakula cha Misri kingepunguzwa na watu wa nje wasingefikia miaka 7. Ile asilimia 20 kijana alipiga mahesabu akajua itatosha miaka 7 na 40 tabaki. Ile 40 sasa ndo baba yake alipata sehemu ya 40 na ndugu zake na mataifa mengine ambao walikuwa wanakuja pale walipata kwa ile 40. Unafikiri ni mtu wa kawaida? Unaongea kwa Farao miaka ile alikuwa ndo rais ambaye ana Iran dunia nzima. Hakuwa anachagua majinga majinga. Aliuelewa huo mkakati vizuri. Alivyoiona asilimia 20 kwa kila mwaka, akaipigia mahesabu akagundua inavuka asilimia 100. Kwa anaweza kuisaidia nchi kwa miaka 7 consistently kwa mwendelezo, na ikatosha kile chakula kikatosha. Alafu haitoshi, hiyo ni ndogo. Hiyo ni ndogo. Sikiliza sasa. Iko chakula ambacho ulikuwa kinahifadhiwa hakikuwa ni kwa ajili ya wananchi bure. Yusuf, usifikiri Yusufu tu ni mwota ndoto, kwa sababu kuna watu wanamfahamu Yusufu kama mwota ndoto. Yusufu wa vazi lenye rangi nyingi. Unapaswa kumjua Yusufu mtatua matatizo. Kwa sababu angalia hiyo dimension. Baada ya pale watu wakala, wakafurahi ile miaka 7, magodown kila wilaya yamejaa mpaka yanafurika. Miaka ikaanza ya njaa. Ninachokiamini ni kitu kimoja. Mwaka wa kwanza wa njaa hakuwa disturb watu kwa sababu walikuwa kuwa na chakula. Mwaka wa pili ukaendelea. Nafikiri kuna watu ambao walikuwa wanamalizia malizia, wale wenye nidhamu ndogo ndogo.
Ukaendelea mwaka unaofuata, pakaendelea kuwa pabaya. Palipoendelea kuwa pabaya, wakamfuata Farao, wakamwambia Farao, mambo yamekuwa magumu, chakula kimeisha, kila kitu kimeisha, ila tuna fedha, hatuna chakula. Farao akawaambia, muhuri nimeshampa Yusufu, mfuateni Yusufu atawapa utaratibu wa kupata chakula. Watu wakaanza kununua kwa fedha zao. Listen to me very careful. Wakaanza kununua kwa fedha zao chakula, wakanunua, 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 njaa inazidi kuwa nzito. Watu, ndo sababu ya Farao kumiliki eneo lote la Misri ilikuwa imeanzia hapa, kwa sababu anasema Farao alikuwa ndo mmiliki wa ardhi yote ya Misri, ilikuwa ni mali ya kwake, sababu ya Yusufu. Baadaye watu wakaanza kumpelekea Yusufu viwanja. Hati yangu hii hapa, cha msingi tule na familia yangu, anachukua hati anaweka. Watu wakampelekea viwanja. Yusufu si tu kwamba alikuwa mtawala wa kiserikali, lakini Yusufu alinunua nchi yote ya Misri. Alinunua nchi yote ya Misri akampa Farao. Wewe unafikiri ni mtu wa kawaida? Mtu aliweza kuimanage nchi, wewe hujaweza kumanage mume wako. Unaona shida inaanzia wapi? Nchi yote ya Misri kwa miaka yote ile. Eh? Imagine. Wewe bado hujaweza hata kujua namna ya kuongea na huyo ndugu ambaye kahaba anaweza kuongea naye na wakalala naye. Unaona panavuta wapi? Panavuta wapi? Okay, listen to me very careful. Inasemekana mwanaume huenda nje kutafuta kitu ambacho hakipatagi nyumbani kwake. Iko very common. Moja ya mtu mlaini kwenye maisha ni mwanaume. Mwanaume ni kama puto, ukimpelekea mwiba hivi tu puf. Yaani naomba niwape siri ambayo sio nzuri kuisema madhabahuni. Mwanaume ni mtu mnyonge, anaweza kuwa na kifua kinatetemeka hivi, ila ni mtu mnyonge. Ndio maana nakwambia mtu anaweza kuwa ni giant, lina mwili, ana kamke kafupi kadogo, ila kanamwendesha. Yaani kanamwendesha, kakisema kushoto, jamani, ana mwili lake lote kushoto. Unaona eh? Shida haipo kwenye hiyo ndoa. Shida ipo kwamba umekosa hekima ya kutatua changamoto iliyoko ndani ya ile ndoa. You lack something, kuna kitu unakikosa. Hujawahi kukaa chini na kumuuliza Mungu, ni kitu gani ambacho unahitaji mimi nikifanye ili kuleta suluhu ya hii changamoto. Mpaka sasa hivi mpo kwenye comfort zone, nyie na familia. Mpo kwenye eneo la faraja. Hamna kiwanja, hamwezi kupeleka hata trip moja ya mawe, hamwezi hata kuanza kupiga zile hatua ndogo ndogo kujenga angalau hata ni chumba na sebule, alafu mtaanza kufanya extension zingine kadiri Mungu atakuwa anawapa neema. Huwezi kufanya kile kitu, ni kwa sababu hata wakati nimekufundisha mfumo wa akiba mwaka jana uliuacha kwenye madaftari na umeendelea na mfumo wako ule wa kipagani wa kukopa bila kurudisha. Kuna kitu cha hekima unakikosa. Nisikilizeni kwa makini. Akina mama mlioko mahali hapa, naifahamu jamii ya upande huu. Jamii ya upande huu watu walikuwa, of course jamii ya upande huu ni ya tofauti sana. Mimi kweli nimeishi, maana kuna mshirika mmoja alinipa hela hapa akasema kwamba tuwasupport wanawake ambao wanatamani kufanya biashara. Akaniambia, lakini mchungaji usimpe mtu hela aliyezaliwa eneo hili. Sema kwa nini? It's true kwamba watu wote waliozaliwa eneo hili, na mimi nimewahi kuwapa fedha. Ukimpa fedha haji tena, ikupe ishara kwamba ameila siku hiyo hiyo. Wala tuwatukane, wala tutukane mtu. Hatuna maana kwamba kwenye kila jamii hawakosekani watu wa namna hiyo, hawakosekani watu wa namna hiyo, lakini kuna kitu cha tofauti sana. Unamwona mwanamke yuko hapa, kazi yake ni kuzaa, na akija nakwambia baba, nimekosea. Shida ipo kwenye nimekosea. Tayari tumboni kuna mtu. Tusiseme baba nimekosea, tumzungumzie aliyoko hapa. Ndio akili watu hawana, hawafikiri. Watu wengi wamefikiri wachungaji ni wale watu wa kumfuata baba, tayari nimeanguka kwenye dhambi. No, tusiongee habari za nimeanguka kwenye dhambi. Umeshapewa ujauzito. Wakati unaanza kufanya zile play play na yule kijana, Wakati mnatekenyana ulikuwa unafurahi, ila wakati huo ukuwa unafanya mahesabu ya miaka 10 ya shibe, ndio ile miaka, ndio ile zile siku za kutekenywa. Miaka 10 ya shibe ni zile siku za kutekenywa. Acha mambo yako. Hiyo ndio miaka ya shibe. Ila akili yako ni butu, haiwazi miaka 7 ya nini? Ya njaa, ile siku za kujifungua. Ile siku ukimpigia simu anakuambia hivi, mind your business, wewe mjinga nini? Hey, mwanangu, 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 mimi nizae na mtu ana sura kama ya kwako. Ndio pamekucha. Mwambie jirani yako pamekucha hapo. Ujue ni alfajiri hiyo. Unamwona huyu binti na tumbo lake hilo, anamrudia mamake mzazi. Mama aliyemkuza makucha yake yakakua, yalikuwa ni madogo, manywele yake yakakua, likichwa lake lilikuwa lidogo likakuwa likubwa. Samanini kidogo, sinaga namna nyingine ya kuhubiri. Ulikuwa mfupi umekuwa mrefu. Huyo mama alifight, huyo mama alifanya biashara, huyo mama alifanya kazi, akakufikisha pale. Kukufikisha hapa, kazi yako ni kulala na wanaume na kuongeza watoto. Wanaume, nisikilizeni kwa makini. Sometimes unaweza kuwa uko mahali hapo unapambana na maisha, unahangaika mambo yaendi, kumbe ni kwa sababu ya wale watoto wale ambao umewacha mahali fulani na hutaki kuwalea. Inakupiga hiyo kitu, ile ikiingia inapotea. Ukirudi kufanya mahesabu ya marejesho hamna hela. Mbona nilikuwa na 50,000 iko wapi? Hamna. Kwa sababu kuna watoto wanalia kule. Wewe sio mtatua matatizo na baraka Mungu hawezi kuja kwako. Unaharibu mambo. Unaona, mwenzako alikaa chini akafikiria, akaangalia miaka 7 ya shibe tufanyaje? Wewe ukiwa unaanza kucheza na huyo kijana haujiulizi maswali. Huyu ni mume anataka nimvulie sketi. Huyu ni mume au ni mtu anataka nimvulie sketi? Hujawahi kuwa na hiyo tofauti. Hujawahi kukaa chini na kuliwaza hilo kwa kina. Nazungumza kitu gani hapa na washirika wangu? Nasema hivi, kama utafocus kutatua matatizo, utayaongeza matatizo. Kama utafocus kutatua matatizo, kama utalenga kutatua matatizo, utayaongeza matatizo. Kama akili yako haiko ndani yako, you don't come back to your senses, you don't come back to your mind, utaongeza matatizo, I tell you. Na unavyoongeza matatizo, unaongeza maumivu ya maisha yako na huwezi kwenda mbele. Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Mwana mpotevu alisema, alipozingatia moyoni mwake akasema tarudi kwa babangu, na akajiwekea strategy na akarudi akawa mkuu baada ya ile strategy kuifanyia kazi. Alipoweka huo mkakati wa namna ya kurudi akawa mtu mkuu. Nisikilize, kila mtu anitazame. Kinachobadilisha maisha sio hii miguu, sio kutembea hivi. Hii haijawahi kubadilisha maisha ya mtu. Kinachobadilisha maisha ya mtu ni kutumia hii. Ubongo wako ukitikisika, changamoto zinatikisika na milima inatikisika na njia inaonekana. Nimesemaje? Ubongo wako ukitikisika, ujue milima imetikisika. Hakuna mlima mbele ya mtu yeyote, hakunaga mlima wa kipepo wa kibinadamu, ila pana ujinga ndani. Ujinga ulioko ndani ya mtu ndio mlima wa mtu. Hakunaga mlima mbele. Sema yani pana vita, pana ujinga, pana vita. Hapanaga vita, pana ujinga humu ndani. Ndio maana bwana mdogo alisema hivi, siku ya leo Bwana atakuwa kwenye mikono yangu. Hata yeye mwenyewe hakuwa na vita. Alisema Bwana mwenyewe ndiye atakayekuwa kwa mikono yangu. Anasema kitu gani Daudi? Mimi sitakuwa, siwezi kupigana na wewe, ila yuko atakayekuwa kwenye mikono hii. Kisha nakwambia napitia mambo, nina vita nyingi. Samani kidogo, mbona sisi wengine tumeokoka na hatujaziona?
Mbona za kwako hazishaki? Ha? Kuota ndoto ni kuzuri, lakini kutatua jambo ni kuzuri zaidi. Kuna hekima nilikuwa nimeandika hapa. Ambaye na mimi nitakusaidia, nisikize kidogo. Kutafsiri ndoto, nisaidie kuandika ipo. Kutafsiri ndoto inaweza ikawa ni kipawa, lakini mkakati ni matumizi ya akili. Kutafsiri ndoto kwa Yusufu inaweza ikawa ni kipawa, lakini mkakati ni matumizi ya akili. Mtu wote ambaye anakuja na mkakati, ujue ametumia akili yake. Ila kutafsiri ndoto inaweza kuwa ni kipawa. Bwana, kuna watu hapa kanisani wanajua kutafsiri ndoto. Siku moja Bishop Harrison Ng'ang'a, mshirika mmoja akamfuata, akamwambia hivi, Pasa, Mungu amenionyesha mstari utakao usimamia kufundisha Jumapili. Unajua mshirika akifuata kwa namna hiyo anakutisha. Yaani mshirika ameweza kudownload somo la Jumapili linalofuata na akaniambia mstari nitakaosimamia kwenye hilo somo, akamwambia nitajie, akautaja wenyewe 100% exactly. Hey. Bishop Ng'ang'a akasema nikaogopa. Alafu alipomaliza kumwambia vile, akamwambia hivi, lakini pastor, sina nauli ya kurudi nyumbani pastor. Pastor akasema kama mtu anaweza kudownload mstari ambao nitawafundisha Jumapili kwa unabii, anakosaje hela? Yaani maana yake huyo mtu ana kila kitu cha kumsaidia kuwa mtu mkuu. Ila nini kinatokea? Anakosa matumizi ya akili, hana mkakati wa nini afanye. Ila upako anao mpaka kudownload mstari ambao mchungaji atatumia Jumapili. Nataka mjue hivi. Kuna watu nafikiri tunavyoendesha huduma hivi tunaendesha kwa kuongozwa na Roho. Huduma hii haiendi kwa sababu nimekaa mahali nasema Roho shuka, Roho shuka, shuka useme nami, shuka Roho, shuka, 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 shuka. Unaweka na kawimbo, shuka Bwana na uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako nitembele. Kwa kuangalia juu, nisikize kwa makini. Asilimia kubwa ya kuendesha kazi ya Mungu ni matumizi ya nini? Sema kwa sauti, usiogope. Kwa sauti tena. Kwa sauti tena. Ukiona kila jambo zuri limetokea kwa mtu, usifikiri tu ni kwa sababu aliongozwa na Roho. Alitumia hii. Alisema E.W. Kenyon, ukiutumia ubongo wako ukatoka jasho, lile jasho linakuwa ni wivu kwa watu wanaokuzunguka. Naomba nielezee. Ukiutumia ubongo wako ukatoa jasho, lile jasho litakuwa ni wivu kwa watu wanaokuzunguka. Na akasema hivi, usipokuwa wivu kwa watu wanaokuzunguka, hujafanikiwa bado, kwa sababu kila aliyefanikiwa kweli kweli huwa wivu kwa wanaomzunguka. Nikisema hivi maana yake wanaanza kuwa hawana amani na wewe. Hilo jambo la kawaida kabisa kwa mtu anayefanikiwa. Ila asilimia kubwa ya watu hatutumii ubongo, hatufanyi kazi ubongo. Roho wa Mungu niliwahi kuwafundisha kwamba anakuongoza kwa kupandikiza wazo la kimungu ndani yako. Lile wazo ukili execute, ukilitoa nje na kuliingiza kazini, hiyo ni hekima. Hebu andika hiyo point. Wazo la kimungu ambalo limeingia kwenye matendo, that is wisdom. Hiyo ni hekima. Ndio point. Wazo la kimungu ambalo umeliingiza kwenye matendo, hiyo ni hekima, that is wisdom. Niwaulize swali, hatuoni kwenye Biblia Yusufu? Naomba niwaambie kitu ambacho kinaweza kikakusumbua kidogo akili. Ila iko hivi. Mchungaji, kwenye sehemu yote ya Biblia unaona kwamba Yusufu alienda kuomba? Mnijibu kanisa kwa jumla. Kwenye kusoma kwako umekuona mahali Yusufu akasema ngoja nikaombe kidogo? Mnijibu kwa sauti. Ipo hiyo sehemu? Maanake Yusufu hakuomba.
Huoni sehemu yote kwa Biblia ikionyesha kwamba Yusufu alienda kukaa mahali akamsikia Mungu? Hatuoni. What happened? What happened to Joseph? Maana rahisi ni hii, Yusufu alikaa chini akatumia akili. Hivi nini? Hili kuna connection ilikuwa nazo rohoni. Nini maana ya ng'ombe wanene saba ambao wana afya nzuri, alafu ng'ombe wengine wamekonda, wamedhoofika saba? Hiki ni kitu gani? Na huyu ni mfalme na hii ni nchi. Ukijaribu kuangalia jamaa alitwist supernaturally, akasema no way, hii ni miaka ya shibe, hii ni miaka ya njaa, regardless to the country. Ukizungumzia kwa habari ya nchi utagundua moja kwa moja ile ndoto ilikuwa iko clear. Kwa hiyo nisikilize, wazo la kimungu huja ndani yako, likisha kuja ndani yako ukilitoa nje la kuwa hekima. Na sauti ya Mungu huja kwa mfumo wa wazo la Mungu, na wazo la Mungu likitoka likafanyiwa kazi la kuwa ni hekima ya Mungu. Hebu andika hiyo point. Sauti ya Mungu inaingiaga kwa watu wengi kwa mfumo wa wazo la kimungu, na ile wazo la kimungu likitoka nje likafanyiwa kazi, ndio tunasema hekima ya Mungu. Farao alisema tupate wapi mtu kama huyu? Kwa kuwa Mungu amekufunulia haya. Hapana mwenye akili, hapana mwenye hekima kupita wewe. Okay, Farao umeongea maneno, hujaona akifanya. Inakupa picha gani? Alichokisema peke yake ilikuwa ni hekima. Unawajibika na uchumi wako, sio benki. Unawajibika na uchumi wako, sio vile vikundi vya kukopesha. Unawajibika na uchumi wako. Unataka uhusishe roho yako, uhusishe akili yako kubadilisha haya mazingira. Roho wa Mungu atakuja kusema nawe, atakuletea wazo. Nisikilize, hiyo version ya kusema umekaa mahali unasikia sauti nyuma yako ikisema fanya hivi na hivi, geuka nenda hivi, utachoka sana kwenye haya maisha. Mungu aongee hivyo siku hizi. Mungu anaongeaje na wewe? Anaweza kufanya ukaenda mahali sokoni, alafu ukiwa umekaa pale sokoni kaangalia hivi, Roho wa Mungu akasema na wewe kitu pale, ndio wazo tayari amekupa. Ndio maana mtu ambaye yuko chumbani anaweza asimsikie Mungu. Sometimes when you are out, ukishatoka nje ukaenda kuangalia mazingira, ukatembea tembea, ukaangalia, katika kutembea tembea na kuangalia na umetuni vizuri rohoni, unaweza kupata wazo la kimungu. Na ile wazo la kimungu ukiliingiza kwenye matendo tu, that is wisdom to itself. Hiyo ni hekima. Na kuombea kuanzia leo katika jina la Yesu. Familia yako ifurahi ya kwamba uko hapo. Sema amen. Jamii ifurahi ya kwamba uko kwenye jamii. Mtaa ufurahi ya kwamba uko hapo kwa jina la Yesu. Heshima yako inakuja unapotatua matatizo. Uhitaji wako unakuwa mkubwa unapotatua matatizo. Watu watakuita, watu watakuomba uje mahali, ni kwa sababu ya uwezo wako kutatua matatizo. Watu kama akina Chris Mauki. Chris Mauki ukienda ile ya kufanyia counseling ya ndoa, kukaa pale anakuambia hivi, nusu saa ni shilingi 300,000. Sijasema hivi, mimi nachukulia mfano tu, sijasema kwamba ndivyo anavyofanya. Lisali moja 600,000. Kwa manake yeye anajiamini ya kwamba ndani amejaa kiasi ambacho kila dakika anakupa majibu. Naomba mnisikie kidogo. Mtu akikwambia hivi, akikwambia ndani ya dakika 30 unapaswa kumpa 300,000. Ile 300,000 igawe kwa 30, unapata 10,000 kwa dakika hii moja. Kwa hiyo kama mtu yuko genuine, hakuibi, anajiamini ya kwamba kwenye kila dakika moja ana kitu chenye uzito ambacho akikisema kinafanana na 10,000. 1 minute. 1 minute. Na ana uwezo wa kufanya wewe ambaye ulikuwa na plani kwenda kujinyonga, usijinyonge. Nachosema kitu gani hapa? Ukiwa na uwezo wa kutoa majibu, thamani yako inafanyaje? Inaongezeka. Inaongezeka. Kwa hiyo ukiona watu wanakudharau usimlaumu Mungu wala mama yako aliyekuzaa.
Wala usiwalaumu wanaokudharau. Ukiona watu wanakudharau, jilaumu wewe, kwa sababu kuna kitu ambacho ukitoi cha kuwafanya wakuheshimu. Hilo ni jambo la kwanza. Nani ameelewa vizuri? Nani ameelewa vizuri kanisa? Akina mama, mme wako usimtese kwa kumwongezea madeni yasiyo na sababu. Be wise. In fact, ajue ya kwamba kumbe una fedha za ziada nje ya zile fedha ambazo anakupa. Kuna watu ambao wanapewa matumizi 10,000 kwa siku na mwisho wa siku they don't have money na wana madeni. Kuna watu ambao ni mwanamke uko mahali hapo umeolewa, alafu unakopa kwenye mtandao, kwenye application ya simu. Kuna wanaume mahali hapo ambao mko mahali hapo, uko mahali hapo, wewe ni mwanaume lakini kiukweli tukikuchukua kwenye mizani ya wanaume, wewe sio mwanaume, wewe ni mvulana. Ila bahati mbaya ndio una familia tayari. Hujawahi kukaa na mke wako mkaongea hata siku moja. Wewe sio mwanaume, wewe ni mvulana. Samahani kusema maneno. Huna uwezo wa kuongea na mke wako hivi. Huna uwezo, unajisikia aibu. Hilo unazaa watoto. Wewe ni mvulana. Unavyomwona mke wako hivi, unamwona mke wako tu kwa jambo moja. Hujai kumwona kama msaidizi. Wewe ni mvulana. Eh? Hamu ya tendo ya ndoa ni kubwa kuliko kufikiri mambo ya kifamilia. Wachaga wanakuambia weka yale mezani, mwingine atafuata. Ndio maana kama hujawa na moyo mkuu sio wewe Mchaga. Tujue siku ya leo imezaa nini. Tumetengeneza siku au tumeiharibu siku? Tuongee kwanza, halafu mengine yanafuata. Yaani ukishamwambia oh baby wow, ambia wow wow, siku yako imekuwaje? Imekuwa nzuri, kaa pale. Tuanze kucheki. Listen to me very careful. Maisha yanakutaka ujizatiti kwa namna fulani. Nje hapo unakuwa maskini hapa. Unakuwa maskini hapa mjini. Pokea neema ya kuwa majibu. Amseme amen. Pokea neema ya kuwa majibu. Pokea neema ya kuwa majibu. Jambo la pili. Tumalizie hapo chap chap. Thamani yako inakuwa kulingana na taarifa sahihi zinazoingia kwenye roho yako kila wakati. Thamani yako inakuwa kulingana na taarifa sahihi zinazoingia kwenye roho yako kila wakati. Thamani yako inakuwa kulingana na taarifa sahihi zinazoingia kwenye roho yako kila wakati. Kinachoingia kwenye roho yako kinaweza kukamua thamani yako. Thamani yako inakuwa kulingana na taarifa sahihi zinazoingia kwenye roho yako kila wakati. Kinachoingia kwenye roho yako kinaweza kukamua thamani yako. That's why waga na wa encourage wale ambao una simu ndogo, unaweza kumfuata apostle akakupa mafundisho katikati ya wiki, ukanunua memory card ya 8,000 hata 4GB, uko unabeba mafundisho unasikia kila wakati, ukiwa unatembea barabarani, ukiwa umekaa, ukiwa umelala, unaweza kuplay hiyo audio ikaendelea kuplay ukiwa umelala, kwa sababu thamani yako inaamuliwa na nini kinaingia kwenye roho yako kila wakati. Yesu alisema haya maneno, sio kimwingiacho mtu ndicho kinachomtia unajisi, bali kile kinachomtoka ndio kinamtia unajisi. Kwa sababu kinachomtoka kinatoka moyoni, ila kinachomwingia kinaenda chooni. Alisema maneno ya Bwana Yesu. Listen to me very carefully. Kila mmoja unitazame na unisikilize. Unasikia nini kila wakati itaamua thamani yako. That's why kuna wengine ambao pale kazini kwako you are too funny. Unajua hiyo kitu cha kufanya uwe ni mtu fulani wa mizaa mizaa, utani utani, mshikaji mshikaji, ni kwa sababu unakosa taarifa fulani. Unajua taarifa zinaweza kufanya mtu akawa serious kwa namna fulani. Alafu moja ya kitu ambacho ukijui, hujaja hapa duniani kufurahisha watu. Hujaja hapa duniani kuwafanya watu wajisikie vizuri. Umekuja duniani mchango wako. Na usipoweka mchango wako basi unatuachia matatizo, hasara. Ndio.
Ndio maana alisema Dr. Myles Munroe, eneo pekee lenye utajiri kuliko maeneo yote duniani wala sio Toronto Canada, wala sio Washington DC Marekani, Wala sio China, wala sio Taiwan, wala sio Singapore. Eneo lenye utajiri kuliko maeneo yote duniani ni makaburini, Malaroni, kwa sababu kule watu wamekufa na idea, wamekufa na vitu hawajaifanyia kazi. Kuna vitu kule vishafanyiwa kazi na watu wameshakufa, wameshaliwa na funza, wameshaisha, wamebaki mifupa. Roho zao wengine wako kuzimuni, wengine wako mbinguni, ila hawajaweka mchango wote duniani. Hujaja hapa kumfurahisha mtu na kumfanya mtu ajisikie vizuri. Sometimes create that busy moment. Tengeneza huo wakati wa kukaa busy kidogo na kusikiliza. Concentrate na vitu vya muhimu, usiconcentrate na vitu fans. Simu fanya utafiti na kuangalia watu. Kwa mfano, unamwona mtu anafanya tu hivi. Pepo hivi sasa hivi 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 pa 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 mpaka bando laisha, mpaka simu inaisha chino tena pa, pa, pa. Ila ukikuta video ya PASTOR IBRA hivi pa, pa. Ukikuta mtu anafanya hivi kwa sababu ndo wewe huyo. Huyo ndo wewe. Ukikuta mafundisho ya mtumishi wa Mungu mwingine, hata kama sio PASTOR IBRA, ukiangalia hivi, ukikuta watu wanacheza Cinderella, unapunguza sauti ili wenzako wasisikie, ili wanapenda ule mdundo kinkiri kinkiri kinkiri. Hawataki waangalie wenzako, ndicho unachokipenda. Unajiambia kitu gani? Tafsiri yangu ni hii. Yaani mimi ningelikuwa sio ile kanisa, ningekuwa naenda kulala mahali natikisha makalio. Pu, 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 pu. Unajiona hivyo wewe, kwa sababu kinachokuvutia ndio wewe halisi. Ni sawa? That is you. That is you. Mna matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Washirika mko mahali hapa, huwezi kudownload video ya kwangu TikTok, huwezi kushare, huna cha kufanya, huwezi kutuma kwa status ya kwako, huwezi kufanya vile. Kwa sababu nini? Havitafsiri thamani yako. Ila kuna vitu vingine ambavyo vinakufurahisha ndani. TikTok inaweza kukuharibu sana kama una nidhamu. TikTok inaweza kuyaua maisha yako. Sababu pale pana uchafu wa kila namna. Lakini hizi application hazina akili, zinategemea akili yako. Ukipause kwenye mafundisho zitakuletea mafundisho mengi. Ukipause kwenye mziki, yani hii mitandao walivyoisetu akasemaje, akitulia dakika moja amependa iko kitu, tutamletea iko kitu kesho. Ndio maana TikTok. Mtu mmoja alisema hivi, mimi sitaki Instagram, sitaki kabisa, ina uchafu mwingi. No, uchafu unaamuliwa na wewe. Unachokifuata ndio kitaamua uchafu kwenye akaunti yako. Ukichukua Instagram account yako kwangu itakufurahisha, ina wahubiri na waimbaji tu. Yaani ukianza kuscroll, labda wale ambao wana sponsor, kwa sababu wana sponsor inalazimisha kuingia. Hivyo. Mwingine anasema mimi naiogopa Facebook na mambo mabaya. No, na sisi tuko Facebook. Wachungaji wengi wako Facebook. Unasikia nini kila wakati? Jaribu kufikiria umekaa. Maana mtu anacheka, wow, mwingine, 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 mwingine kasongo yeye, mwingine unafikiri watakuwa oh. Yani kwenye roho ya mtu, roho inasikia kasongo, inasikia, inasikia, roho yako inakuwa iko kwenye oda. Utakuwaje na thamani? Utakuwaje na thamani? Kuna wengine mahali hapa hata kama hizi nyimbo ambazo tunaziabudu hapa kanisani haziwezi kumuingia ng'o, lakini akikaa hivi unasikia kaimbo cha kasongo kanamuingia, anakapiga ndani. Anakapiga ndani. Huwezi kuwa Mkristo mzuri na kama kasongo imekuingia ndani. Yaani you are worldly, you are carnal. Wewe ni mtu wa mwilini. Yaani ule wimbo mpaka uje. Ule wimbo mpaka uje ambaye tunamwabudu Mungu hapa madhabahuni, mpaka uje ndani ya moyo wako. Uko mbali. Yaani uko mbali. Ndio maana ukija hapa kanisani mpaka tuvute. Sababu pana vitu viko ndani yako tayari.
Wakristo wengi miaka hii imetokea kwamba wanapenda sana comedy. Kumsikia Eliud comedian hata kama ameokoka ni jambo zuri, lakini anayoyasema yanafurahisha nafsi, hayajengi roho, hayakufanyi kuwa mtu mkuu. Yeye ameshakuwa mtu mkuu na vichekesho vyake, ila hata kaa kufanya uwe mtu mkuu. Ila kuna watu ambao ndo wamestiki na comedian, yaani watu ambao wanaangalia comedian kila wakati, ila hana muda na Mungu. Ndo Wakristo ambao hawawezi kukaa kwenye semina, ila wanaweza kulipa 400,000 kukaa kwenye VIP ya comedian ili acheke. Kinachoamua kuwa maisha yako sio kucheka, sio vichekesho. Lazima yaingie maarifa yenye uzito wa kupeleka kwenye kesho ile kubwa. Lazima utulie kwenye iko kitu masaa. Am I communicating? Mithali 12:25. Mithali 12:25. Chap chap, nimebakisha dakika 2 hapo. Chap chap. Mithali 12:25, Saidi Apostle. Aya, nataka muone hapo. Uzito katika moyo wa mtu huu huinamisha. Yaani manake uzito kwenye moyo wa mtu humuinamisha yule mtu. Kwani watu wanainama na kuanguka? Ni kwa sababu panakuwa na uzito kwenye mioyo yao. Mstari kipengele kinachofuata, bali neno jema hufurahisha. Yaani neno jema ambalo unalisikia linakuinua. Angalia tafsiri ya TPT, the Passion Translation. TPT. Hebu naomba TPT, the Passion Translation. Kuna kitu kizuri nilikipenda pale, the Passion Translation. Nataka tuangalie pale. Angalia hiko kitu. Anxious fear bring depression, but a life-giving word of encouragement can do wonders to restore joy to the heart. Maneno yenye uzima yanayojenga na kutia nguvu yanaweza kufanya maajabu, yanaweza kukuinua, yanaweza kukupa ujasiri, yanaweza kukupa nguvu za kuendelea mbele. Maneno yenye uzima. Dada mmoja anasema hivi, alifanya kosa na baada ya kufanya kosa kanisa likamfukuza. Kanisa lilipomfukuza, anampenda Mungu, lakini kile kitendo cha kufukuzwa na kanisa na alikuwa analipenda kikampiga sana, hawezi kuomba tena, hawezi kusoma Biblia tena, na akaambiwa usionekane kanisa. Ile kitu ikampiga sana ndani. Sahihi kabisa amekosea, lakini walipaswa kumsaidia sio kumfukuza. Akasema hivi, kilichonifanya niendelee kuishi na kumpenda Mungu ni baada ya kusikia. Akaambia mchungaji, ni kama unatumaga video tu, lakini nataka ujue hizo video zinafufua watu. Tulikuwa tunaanguka chini lakini tunainuka. Tulikuwa tumepoteza ujasiri tunasimama. Kukaa na zile dakika 4 sio wakati mwingine 5. Unasikiliza hivi. Life giving words can encourage you. Neno lenye uzima ambalo unalisikia linaweza likakujenga na kukuimarisha, alafu lile jitu ambalo limekaa ndani yako likainuka. This is how we move forward. Hii ndio namna tunaenda mbele. Hii ndio namna tunapiga hatua. It's by listening. Yesu alisema angalieni msikiavyo. Angalia NLT, tafsiri ya NLT. NLT. Huo huo mstari. New Living Translation. Nitakutafsiria usikope shida. Wakati mwingine anakuwa na tafsiri nzuri zaidi. Angalia, worry weighs a person down. Mashaka yanaweza kumuinamisha mtu na kumwangusha chini. An encouraging words cheer a person up. Unaona sasa, maneno ambayo yanajenga na kutia nguvu yanaweza kumuinua mtu. 15 mstari wa 23 Mithali. Ya mambo yanaamua thamani yako. Ukikaa mara nyingi na kusikiliza vitu vinavyojenga. Angalia, mtu ulifurahia jibu la kinywa chake, na neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. Message Translation. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. Anasema what a pleasure, the right words at the right time, beautiful. Yaani ukianza kujalai na vitu ambavyo vimesemwa kwa wakati, that's a beautiful. Na hiyo kitu inakuposition, inakusaidia na inaendelea kuongeza ubora ndani yako. Tunaongeza ubora kwa kusikia.
Kwa kuongeza taarifa sahihi kila siku. Mstari 15 mstari wa 30, mbele yake hapo 30, 30. Pointi yetu ya mwisho. Thamani yako inakuwa kulingana na taarifa sahihi zinazoingia kwenye roho yako kila wakati. Mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa. Angalia TPT, The Passion Translation. Inasema hivi, a good report, hearing, angalia, hearing a good report refreshes and strengthens the inner being. Kusikiliza mambo sahihi pana kurefresh ndani, panaondoa hofu, panaondoa mashaka, pana kurefresh ndani, alafu panamuimarisha yule mtu wako wa ndani, strengthen the inner being. Mtu wa ndani anaimarishwa kwa ripoti nzuri. Mtu wa ndani anaimarishwa kwa taarifa sahihi. Mtu wa ndani anaimarishwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo vitu viwili, ukiwa ni mtu ambaye una focus kutatua matatizo na changamoto, thamani yako inakuwa kila wakati. Kingine, ukiwa mtu ambaye unapokea taarifa mpya kila wakati, thamani yako inakuwa. Nilikuwa nasikia, naomba nimalizie hapa. Nilikuwa nasikia kitu kwa habari ya Michael Jackson. Michael Jackson wanasema hivi, alikuwa anafanya hivi. Msikie kwa makini hapo. Alikuwa anafanya hivi. Yeye alikuwa ni mtu wa upande wa giza very serious. Yaani sio kwamba alikuwa anafanya majaribio. Ni mtu alikuwa na Mungu wake mwingine kabisa. Sasa mnisikilize, alichokuwa anafanya. Anafanywa interview, nimeona video akiwa anafanya interview. Anasema hivi, ili apate mashairi na mondoko. Ili apate mashairi na mondoko. Kuna mti huko nyumbani kwake mkubwa haujawahi kukatwa, ni wa siku nyingi, ile miti mikubwa ile. Anasema anakaa, kuna tawi kule juu limekaa pazuri, kwa anasema anakaa pale na kunja miguu. Akikunja miguu kuna kivuli pale, anasema pale ndo anapataga mashairi miaka yake yote. Kwa ili apate mashairi lazima akakae kwa ile mti. Alafu kingine, daktari wake anasema kwa nini alikufa? Ni kwa sababu anasema hivi, ili akawe na show, Michael Jackson anasema hivi, lazima niende kwenye show na jambo hili moja la tofauti, moja tu, lazima niende kama ni mondoko au kitu kimoja tu ambacho kitaiti, moja tu, wala sio mawili. Na kwa sababu hiyo anasema inamlazimu alale usingizi mzito mno ndo akipata iko kitu kule ndani. Kwa kazi ya daktari ni kumchoma sindano asiamke. Ndicho kilichomuua. Ili yule Mungu ampe jambo moja tu ambalo litamfanya dunia nzima imseme kwa hiyo show, kwa sababu alikuwa hataki mazoea, yani hataki mazoea, akapiki jambo moja rohoni, moja tu la kumtambulisha, yani hamna show ya kawaida, moja tu. Anasema kazi ya daktari ilikuwa ni kumchoma sindano kwa masaa ili aendelee kulala, sindano zile ambazo zinamfanya alale mpaka apitilize kwenye binadamu. Maana yule Mungu wake hayuko hewani hewani. Yaani alale kiasi ambacho hata kama mnapiga story hapo pembeni hawasikii. Ndio Mungu wake anaweza kuzungumza naye. Imagine, anakuja na kitu kimoja. Mnamfahamu Michael Jackson alikuwa anaweza kulala usawa huu hivi na anguki. Watu mnamfahamu, alikuwa anacheza, anaweza kusimama hivi akalala hivi, elevation ya hivi na anguki chini. Nini kilikuwa kimemshikilia? Na anaweza kujizungusha hivi akasimama. Michael Jackson anaimba watu wanalia. Nani amewahi kuona kitu kama hicho? Na wanazimia. Mpaka Wakristo walikuwa wanapenda miondoko yake. Na Biblia inasema hivi, hakuna sauti isiyo na maana duniani, kila sauti ina maana. Maana yake kila sauti imebeba ishara nyuma yake. Ina ishara ya miungu yake. Na watu walikuwa wanapenda. Watu wengi hawamfahamu Bob Marley. Na wajui spirit ilikuwa na mrani Bob Marley. Na wajua aliingia kwenye kina kiasi gani mpaka akazaa dini. Huyo sio mtu wa juujuu mpaka azae dini. Alafu akuletea one love, nkwe, nkwe, one nkwe, nkwe. Let's get together and sing. Oh, unasikia wamp, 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 wamp. Unajisikia na wewe tu, oh, naona kama Mungu yuko hapa. Hakuna Yehova mmo. Sikia waimbaji.
Wewe maombi yako uliyoomba ni yale pale mlioshikana mikono. Baba, asante kwa ajili ya Jumapili ya kesho. E Bwana, naomba tusaidie tuimbe vizuri ili watu wabarikiwe. E Bwana, amen. Kesho unakuja umelala hujaomba. Wenzako ili asimame mbele za watu lazima apotee ulimwenguni kwanza. Akitoka ulimwenguni ndo anakuja mwenyewe sasa. Akifanya jambo moja, dunia nzima lazima hit. Mwangalie jirani yako, mwambie kwa jina la Yesu acha mazoea. Mwambie kwa jina la Yesu acha mazoea. Ukitaka thamani yako iwe kubwa, mwambie achana na mazoea. Sema jifunze kwenda kilindini. Mwambie tweka mpaka kilindini. Sema huko kuna ushawishi mkubwa. Am I communicating? Am I communicating? Hey. Mtu yote ambaye anajua siku haipaswi kuvuka, hajapata kitu kipya kutoka juu. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila taarifa itakuwa kwa Mungu. Yaani kabla ya kula chakula cha asubuhi, breakfast, hakikisha umepata taarifa ya mbinguni, hata chapter moja ya Biblia au video moja ya PASTOR IBRA au video moja ya Baba Askofu, moja tu, video moja tu usikilize kabla ya kupata chakula cha mchana. At least upate kitu kimoja, uingie kwenye account usikilize hata kimoja, au uingie kwenye yale maandishi unayoyatuma usome angalau kabla ya kulala usingizi, at least upate taarifa moja ya rohoni, moja tu. Ukifanya hivyo, jua unaenda mbali. Si tu kwetu, hata kwa watumishi wa Mungu wengine, hata kuwasikia mtu mmoja ambaye yuko serious, sisemi vichekesho. Maana watumishi wa Mungu wengi wengine wameshaanza kuwa na vichekesho. Nazungumzia kusikia kitu chenye uzito rohoni, at least kimoja, you know and you know, thamani yako inakuwa inapanda. Weka mikono yako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu kwa maana kinywa chako. Mwambie Mungu, naomba neema ya kupandisha thamani yangu, naomba neema ya kukuza thamani yangu, naomba neema ya kuongeza thamani yangu kila wakati, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa familia yangu, kwa watoto wangu,